Ahlan wa sahlan wa marhaba, mpenzi mtazamaji wa Al Shifaa TV popote pale ulipo, ni matumaini yangu kwamba ubuheri wa afya, na siku ya leo ikiwa nakukaribisha ndani ya mahojiano ya moja kwa moja na si mwingine bali ni kiongozi wa chama cha Wiper na vile vile pia katika muungano wa OKA, na vile vile pia aliwahi kuwa naibu rais ama aliwahi kuwa makamu wa rais ndani ya taifa la Kenya. Ni katika masuala mazima ya kisiasa, ikiwa kwa sasa yuko katika ziara yake ndani ya ulingo mzima ama kanda nzima ya Pwani. Si mwingine bali ni Bwana Kalonzo Musyoka ambaye tuko naye siku ya leo, na karibu sana Bwana Kalonzo.
Asante, asante sana Sofia.
Na moja kwa moja tu tukiingia katika ziara tu, labda tupatie kwa ufupi ziara yako ndani ya kanda ya Pwani wakati kama huno, mnatazamia kuwafikia malengo gani?
Asante sana Sofia. Kwanza asante kwa makaribisho.
Naam.
Tuwatakieni kila laheri watazamaji wetu.
Naam.
Pwani ni nyumbani. Ukitoka hapo aenda mwingi tu. Okay. Sasa leo tuko na kikao maalum na wakereketwa wetu wa OKA, wana Wiper.
Naam.
Katika ziara hii niko naye ndugu seneta wa Baringo na mwenyekiti wa KANU Fresh, Senator Gideon Moi.
Naam. Naam.
Vile vile tunamtarajia dada yetu chairperson wa NARC Kenya Bi Martha Karua, na vile vile ndugu Cyrus Jirongo, ingawaje sijaongea naye asubuhi. Kwa hivyo tuko katika harakati za kukutana na wananchi na kueleza ndio mipangilio yetu kama wana Kenya Alliance, na vile vile sisi wana Wiper tukijipanga vilivyo.
Naam. Naam.
Kwa sasa sione sababu gani Wiper hiwe inashindwa na chama kingine kile Pwani. Na imedhihirika wazi kwamba hapa tutakuwa na vita vyetu vya kidemokrasia na wenzetu hao wengine wa mlengo ule mwingine.
Naam.
Kwa mfano tulikuwa leo tufanye kikao chetu katika Tononoka, lakini tukanyimwa leseni.
Naam.
Lakini sio haja, tukasema basi sisi tutaenda wapi? Tutaenda Kisauni.
Kadogo.
Nimekuwa hapa na ndugu Raila anaelekea upande huu wa Tononoka, tuwatakieni kila laheri.
Naam. Naam.
Lakini sasa tukiwa hapa Pwani tutaangazia masuala ambayo tunajua yanahusu wanapwani.
Naam. Naam.
Kwa mfano, bandari ya Mombasa imekuwa yenye changamoto nyingi zaidi.
Naam.
Ilipoanzishwa mpangilio wa Standard Railway Gauge, watu wamelia, watu wamepoteza nafasi za kazi. Mpangilio wa One Kenya Alliance ni kuhakikisha kwamba tunafanya Mombasa iwe free port. Ikiwa free port, basi itamaanisha kwamba Mombasa inaweza katika kila kiwango moja na tuseme nchi ambazo zimeibuka hivi majuzi kama powerhouses kama vile Dubai na kwingineko.
Naam. Naam.
Na kwa hivyo mambo ya reli hapa kufanya double, I can't understand kwa nini miaka baada ya miaka 60 hivi karibu ya uhuru bado tuna njia moja nyembamba zaidi kutoka hapa kuelekea Nairobi.
Naam.
Swala hili ni swala mbaya na mimi mwenyewe nasikia vibaya kwa sababu nimeweka mipango mikakati mimi mwenyewe, hata barabara ya kutoka Kibwezi kuelekea Kitui mpaka Maua na huko Ethiopia, lakini ya Nairobi it should be dual carriageway. Tunajua kuna watu walikuwa wafadhili, sio wafadhili, wawekezaji, sijui kutoka Marekani, sijui kutoka, wamechelewa.
Naam. Naam.
Kwa hivyo itakuwa mstari wa mbele, kipaumbele kwa OKA na wana Wiper wote kuhakikisha kwamba tunapunguza ajali ambazo zinasababishwa na huo msongamano wa magari katika hiyo barabara.
Naam. Naam, tukiangalia tukirudi katika masuala mazima ya kisiasa, tumeona chama cha Wiper katika uchaguzi uliokwisha ulipata uwakilishi nitasema ni wa kutosha, kwa sababu viti tofauti tofauti tuliweza kuwaona katika kaunti ya Mombasa, kuna wale waliweza kuingia na vile vile pia baadhi ya wale wabunge, nikizungumzia hapa hapa ndani ya kaunti ya Mombasa, Kisauni uliweza kupata mwakilishi vile vile pia.
Yeah. Ndio.
Labda ukiwa ndani ya chama cha OKA, mnatazamia kuzidisha ushawishi huno kwa kiwango gani ama kwa kivipi?
Sasa nia yetu ni kufagia viti vingi zaidi katika sio tu Mombasa hii bali Kwale, Kilifi ikiwezekana Kilifi, na tutakuwa na wengine partners wetu kwa mpangilio kama huu.
Naam. Naam. Naam.
Tunajaribu tuone kama tunakuzungumza na kina wanapaa wale na wengineo, kina Lucas Maitha, Gavana Kingi wakikubali tutazungumza.
Naam.
Lakini Kwale kesho tutakuwa upande wa Lungalunga na Kwale, tutapitia huko tuwaone wakilishi wetu kule, na pia wananchi wenyewe tuwaamkue, tuseme kume hali ya baridi sasa, sio baridi, hali ya hewa vile ilivyo ya kisiasa, Watuamini sisi wana OKA, kwa sababu nchi imekaribu isambaratishwe na watu wawili ambao kazi yao ni vita kila mahali.
Naam. Naam.
Vita tu, sema farasi wawili.
Naam.
Sasa amekuja basi
Buffalo.
Buffalo Soldier.
Bila shaka. Tuangalie
Si unaona hata Buffalo hapa.
katika muungano wa OKA tumeona kidogo kulikuwa na migawanyiko.
Ndio.
Labda swala zima la Mheshimiwa Mudavadi na Wetangula kuweza kujiunga na upande mwingine ama upande wa pili wa kisiasa, kwenu mumeuchukulia vipi?
No, OKA imeimarika hata zaidi kwa sababu alipotoka hawa ndugu akaingia kina Martha Karua na ana ushawishi mkubwa sana.
Naam. Naam. Naam.
Tena tunaonekana sura nzuri. Sasa kina mama pia tulikuwa tunaonekana sisi wanaume tupu. Sasa hawa ndugu sina ubaya na wao. Ni haki yao ya kikatiba vile wametoa uamuzi wao, lakini nataka ujue OKA iko strong. Gideon Moi ako strong, mimi niko strong, Martha Karua ako strong, Jirongo ako strong, na bado wengine wako tayari kujiunga nasi.
Naam. Tutamjua lini flag bearer wa OKA
Hivi majuzi, hivi majuzi. Hivi majuzi inshallah.
Inshallah. Kwa hivyo hivi karibuni tutaweza kupata.
Hivi karibuni.
Na tukiangalia katika masuala ya running mate
Running mate huko tutazungumza, tutavuka hiyo daraja ya Kisauni tukifika huko.
Sawa, labda kumalizia ama kutamatisha, Usemi wako ni upi kwa wale wananchi ambao wanakusubiri katika eneo la Kisauni na wale ambao pia labda hawatapata kufika lakini wangependa kukusikia katika kuhusu swala hili zima la ziara yako, labda una lipi la kuambia?
Naam. Shida iliyoko sasa hivi ni kuzorotekwa kwa uchumi. Tunasema kwamba ili tuokoe maisha ya watu wa Kenya itatubidi tufanye kazi masaa 24.
Naam.
Mimi nilipomaliza chuo standard form 6 wakati ule nilikuja kufanya kazi hapa bandarini kama preventive officer trainee. Naelewa shida sana za wakaaji wa pwani. Nilikuwa naishi Tudor, mimi ni mkaaji wa Mombasa kusema kweli. Kwa hivyo ni lazima tubuni nafasi nyingi zaidi za vijana ambao wametoka vyuo hawana kazi. Kwa hivyo tunasema kazi kama wanawaipa tunasema kazi, kazi bila wizi. Kwa sababu wengine wanasema utapatia nafasi za kazi, lakini wanaonga vijana wizi, wanawaibia alafu wanawaonga na hiyo pesa yao. Kwa hiyo tunasema lazima kazi. Yule atakuwa rais wa awamu ya 5 wa Jamhuri ya Kenya, itambidi ikiwa ni sisi tuweke kipaumbele mambo ya kutafutia vijana ajira.
Naam.
Na kwa hivyo ili tupate ajira itatubidi tuwe na 3 shifts. Na sio kwamba haijaandikwa kwa katiba lazima mtu angojee mwisho wa mwezi alipwe. Tutakuwa watu walipwe kila baada ya wiki 2 ili kuwe na circulation ya fedha, watu wapate pesa mfukoni.
Naam. Ya pesa.
Watu hawataki tu kupatiwa handouts. Na sisi wenyewe tunajua tuna uwezo. Wakati nilikuwa makamu wa rais wa Kibaki, hakuna mwananchi alikuwa analia kwamba haoni pesa, lakini serikali ya Jubilee tunajua yale yalifanyika huko ndani ndani. Mtu anaingia badala ya kufanya kazi yake anaanza kumleta chini mkubwa yake, na hivi basi kusababisha hali ya uchaguzi na taharuki.
Naam. Bila shaka.
Nasema kwamba wasikilizaji wetu wajue mimi na wenzangu tuko tayari kufanya mchango wetu kuimarisha demokrasia, kutafutia vijana wetu kazi, kumaliza ufisadi. Ufisadi ndio umeleta nchi hii ikawa on their knees. Yaani ndio nasema bila kazi, kazi bila wizi. Wizi ni hii mambo ya ufisadi. Kwa hivyo tuko tayari na tumejiandaa.
Naam. Kwa hivyo eti ya kwamba wale ambao walienda kule wameenda na nyinyi labda ama wewe Kalonzo atajiunga.
Nao kwanza wao walienda kule, kuna shida kubwa sana.
Kwa hivyo ndio nasema tunataka kuondoa, maana kuna eti labda inaonekana labda alikuwa watu wanasema labda sasa Kalonzo atajiunga na upande wa pili ambao ni upande wa Azimio.
Sisi hatuna shida, wao wenyewe Azimio waje wajiunge nasi, sio Kalonzo kila wakati ajiunge na hawa.
Sawa. Okay.
Wao watajua
Kwa hivyo wakija mnawakaribisha.
Buffalo Soldier ako no, sio kukaribisha, lazima tufanye mazungumzo, tujue sera zao ni zipi. Ikiwa ataendeleza mambo ya ufisadi hatutaki. Lakini ikiwa ako tayari kumaliza ufisadi Kenya hii, tutazungumza, twajuana zote.
Bila shaka. Sawa, shukran sana mpenzi mtazamaji wa Al Shifaa TV. Moja kwa moja yalikuwa mahojiano ya pamoja na kinara wa chama cha Wiper na vile vile pia mmoja katika ule muungano wa OKA, ikiwa katika ziara yao ya Pwani, basi wana mengi ambao wametazamia kuyafikia. Hivyo basi popote pale ulipo, ni wakati ni wako kwa kuweza kukaa chini na kutega sikio kuweza kujua ni yapi yale muhimu yaliyokuja nao katika kwako wewe mpiga kura na kuweza kufanya maamuzi. Shukran za dhati, mie niite Sofia Abdullahi. Shukran sana Bwana Kalonzo Musyoka katika kuwa nasi ndani ya Al Shifaa TV.
Asante Sofia.
Nikutakie mchana mwema na usikilivu mwema. Shukran.
Shukran.